Hello guys, mambo vipi? Karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni recipe simple, rahisi sana sana sana. Kama mnavyoona hapo kwenye sufuria yako utaweka mafuta na nimeweka takriban vijiko vitatu vya chakula vya mafuta, and then nitakaanga hivi vipapatio. Hivi ni vipapatio vya kuku wa kisasa, so nitavikaanga tu rashia rashia kwa juu tu. Okay. Vikishapata rangi ya brown kama hivyo, then utavitoa, utaviweka pembeni kwenye sahani. Tuendelee kupika. Kwenye hiyo hiyo sufuria ambayo ulikaangia vile vipapatio, utaweka vitunguu pamoja na viazi mviringo. Jitahidi kama unafanya hii recipe usivikate viazi vyako, viache vikiwa vikubwa hivyo hivyo, manake vitaiva vizuri mpaka mwisho, havitakuwa vimeorojeka. Baada ya hapo nitaweka njegere, na hizi njegere sijazichemsha, zenyewe pia ni mbichi. Nikaweka na nyanya chungu. Kama una kiungo chingine unapendelea kuweka, unaweza ukaweka wakati huu. Nimeweka pia na carrot, then utaanza sasa kuvikaanga hivi viungo vyote kwa pamoja. Kama nilivyowaambieni hapo awali, njegere sijazichemsha. Okay? Then utaweka chumvi, nimeweka chumvi, nimeweka na kitunguu swaumu kijiko kama kimoja cha chakula cha kitunguu swaumu, then utaendelea kukaanga, utachanganya. Baada ya hapo utaweka soy sauce. Soy sauce nimeweka takriban vijiko viwili vya chakula vya soy sauce. Then utaendelea kukaanga vizuri hivyo. Baada ya hapo nitaweka nyanya. Mmeona hizi nyanya ni kubwa, mpango ulikuwa kwamba nizisage, nilikuwa nimeshazikatakata kwa ajili ya kusaga, nitengeneze ile nyanya ya kusaga. Then umeme ukawa umekatika, hence nyanya ni mapande makubwa, but don't worry, zitalainika vizuri. So nikazifunikia hapo, nikaweka moto wa saizi ya kati, subirie zilainike. Baada ya hapo, kama mnavyoona, nyanya zimeiva zikalainika zikaorojeka. Then nitaweka tomato paste ambayo sio lazima, lakini mimi napendelea. Nikaweka almost jiko kimoja cha chakula cha tomato paste ama nyanya ya kopo ama nyanya ya pakti, vyovyote vile unavyopenda kuita. Then utaendelea kuchanganya vizuri hivyo.
Kuna ya UKWATA takuwepo kweli.
Baada ya hapo nitaweka mwendo kasi kwa ajili tu ya harufu. Okay, lakini kama unapendelea pilipili unaweza ukaweka ile mwendo kasi, ile sauce yenyewe unaweza ukaweka, lakini mimi leo nimeweka tu kwa ajili ya harufu. Then nikaweka sasa vile vipapatio. Mwishoni pale ikiwa vinaanza sasa kuiva vizuri, utaweka sasa vile vipapatio. Baada ya hapo nitaweka na hoho. Nimeziweka hizo ni hoho zile za njano vidogo na zile za kijani. Unaweza tu ukaweka za kijani, hamna shida. Utachanganya vizuri. Ukiona roast lako kama linakaukia, ongeza maji. Kama una supu unaweza ukaweka supu. Okay? Then utafunikia, itachemka mpaka pale utakapopata ni kiwango kile cha roast yako iweje, yani iwe size gani, hapo hapo. Then chakula chako kinakuwa tayari kama hivyo. Comment hapo chini ungependa kula na nini. Kama kawaida, mimi na tutakutana tena wiki ijayo. Bye bye.